Wajasiriamali Dar es Salaam waliteseka sana. Ukienda Manzese pale wanafukuzwa, wakienda Ukonga wanafukuzwa, wakienda Ijima jumba ngapi wanafukuzwa. Walikuwa kama watumwa katika nchi yao. Ukikutana na mgambo, nafuu ukutane na simba kuliko kukutana na mgambo. Nasema uongo wa kina mama? Ukiwa na viazi vyako vinamwagwa, ukiwa na uji wako wanaunywa, na vingine walikuwa wanavichukua wanasingizia, wanakwenda kuvimwaga, kumbe wanapeleka kwa wake zao. Nasema uongo, mama lishe? Ukienda mkurugenzi naye hivyo hivyo, hapa hapatakiwi, hapa ni barabarani. Mkitafuta mahali pazuri mnasema hapa ninyi hampafai kufanya biashara. Mpaka hawa wajasiriamali wakawa wanajiuliza wao si wa Dar es Salaam? Ikawa kana kwamba watu wa Dar es Salaam wako special, watu wengine wa kawaida hawatakii kuishi Dar es Salaam. Nikasema hili ni dogo, ninalitafutia dawa, na dawa yake nikatengeneza vitambulisho, na ni mimi mwenyewe Rais wa Jamhuri nilishiriki kutengeneza vitambulisho hivi, na nikasema ni vitambulisho vya rais kwa sababu hakuna atakayevinyanyasa. Tukawagawia kwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Mlikuwa mnalipa 1,000 moja kila siku, ukizidisha kwa mwezi ni 30,000, kwa mwaka ni 300,000 na karibu na 60,000. Mahali pengine mlikuwa mnalipa 2,000 mbili, na bado unaweza ukahamishwa au vikapigwa teke vitu vyako. Nikasema watu hawa wanyonge na ndio walionipigia kula, ni lazima niwatafutie utaratibu wa kuishi katika nchi yao bila kunyanyaswa. Nikatoa vitambulisho hivyo, ndugu zangu. Kukitengeneza kitambulisho kina gharama yake. Tukahesabu hizo gharama, nikasema hizo 20,000 tu. Ukishavaa kitambulisho chako utafanya biashara, sio Segerea tu. Hata ukitaka kwenda Mtwara utafanya, hata ukitaka Mwanza utafanya, hata ukitaka kwenda Ukerewe ni hicho hicho, hakuna mtu wa kukuuliza. Kweli ndugu zangu, nilifanya vibaya kuwapa vitambulisho? Leo kuna mtu mgambo anaweza akakusumbua ukiwa na kitambulisho, hata kama unauzia biashara kwenye jiji. Hata hapa wapo wanaofanya biashara sasa. Kitambulisho kinamfanya mjasiriamali awe huru na nchi yake. Vitambulisho hivi baadaye, na tumeshaanza katika maeneo fulani fulani ya Dar es Salaam, waanze kuwa wanapata mikopo kutokana na vitambulisho hivi. Tunatoa pesa kwenye halmashauri kwa ajili ya akina mama, vijana na walemavu. Ukishaenda na kitambulisho, maana yake wewe unatambulika, utakopeshwa pesa bila kulipa riba. Hiki ndicho ninachokifanya ndugu zangu wajasiriamali. Vitambulisho hivi vitawasaidia wajasiriamali hawa hata kukata bima ya afya, kwa sababu unatambulika. Ukiulizwa kazi yako ni nini, kazi yako ni mjasiriamali. Haina tofauti na mtu atakaposema kazi yako ni nini, atasema mwalimu, mwingine atasema mimi ni daktari, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali na kitambulisho changu hiki hapa. Unamwangalia na pembeni, unaondoka. Nimewapa wafanyabiashara wadogo wadogo jeuri ya kuishi katika maeneo yao bila kubugudhiwa. Wajasiriamali oye! Wajasiriamali oye! Sasa kwa sababu za kisiasa watu wanatafuta kura za nguvu. Watu waliozunguka mpaka Ulaya wanasema Tanzania tusipewe misaada.
Waliozunguka kulitafuna na kulitukana hili taifa, leo wanakuja wanawaambia vitambulisho hivi haviwasaidii. Muwaogope kweli kweli, na wakashindwe wakalegee na vitambulisho viwaangushe kwa tarehe 28 mtakapopiga kura. Hawalijui hili taifa. Taifa hili limesimama kwa sababu ya misingi mema iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na waasisi wengine. Taifa hili ni tajiri, ndugu zangu. Kila siku tulikuwa tumezoea tunaambiwa nchi hii ni masikini, nchi ni masikini, tunasubiri wafadhili, huku wanasomba dhahabu, huku wanasomba mali zetu. Tunaambiwa sisi masikini. Hizo mali wanazosomba sio mali. Nimeingia madarakani nikawaambia ndugu zangu, Tanzania ni tajiri kuliko hata wazungu. Ushahidi mmeuona. Tumeingia ndani mle tukaanza kukusanya fedha, tukabana mianya ya wala rushwa, tukanunua ndege 11, tukajenga uwanja pale kwenye Terminal 3 bilioni 722. Tumejenga madaraja na mabarabara, tukaanza kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bure. Hata Ulaya hawatoi elimu bure kwa watoto wao. Tunapofanya hivi kwa taifa kama Tanzania, wananuna, wanaona gere. Tukaamua wanaoenda vyuo vikuu tutatoa mikopo. Mwaka jana tumetoa mkopo wa bilioni 450 kwa wanachuo wetu, na idadi ya wanachuo imeanza kuongezeka wanaoingia vyuo vikuu. Tukaamua bajeti ya madawa nayo iongezeke. Tulipoingia madarakani mwaka 2015 bajeti ilikuwa bilioni 31. Mwaka huu bilioni ya madawa ni bilioni 270. Tukaamua kuanza kujenga vituo vya afya na hospitali. Tumejenga dispensary 1198. Tumejenga vituo vya afya 487. Tumejenga hospitali za mkoa 10. Tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga hospitali za rufaa 4. Hatukukopa hela kwao. Wanaona gere, wanaona wivu, wanaona uchungu. Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa ti, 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 lingine tu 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 tu, lingine ke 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana, nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere, tuanze kutengeneza umeme pale. Tulipoanza kuzungumza, yakaja mambo, tunaharibu mazingira. Tulipokwenda kucheki mle ndani polini, tumekuta wao wana hoteli, wana hunting block 47, kuna viwanja vidogo vidogo vya ndege, airstrip 38. Walikuwa wanasomba meno ya tembo, wanasomba kila kitu. Tanzania limekuwa shamba la bibi, ndugu zangu. Tukasema tunajenga kwa sababu taifa hili liko huru. Tukajaribu kuomba mkopo wakakataa.
Tumejenga kwa fedha zetu trilioni 6.5 na kandarasi yupo. Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi. Hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli. Kinyerezi oye! Ilala oye! Niendelee? Kwa hiyo tulishikwa kiuchumi. Kiuchumi hatukujikomboa. Tanzanite ile pale walikuwa wanasomba usiku na mchana. Katika miaka yote Tanzania ilikuwa inapata 4% tu ya uchumi wa Tanzanite. Nchi iliyokuwa inaongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania, na ya pili sio Tanzania. Nataka niwaeleze ukweli leo Wanasegerea. Tumeisimamia Tanzanite, tukaamua tuna jeshi letu, jeshi la wananchi lililo imara. Jengeni ukuta. Nilipokuwa nikisema tunajenga ukuta wa kilomita 25, wakaniona kama kichaa. Atajengaje ukuta wa kilomita 25? Ukuta ule ulijengwa ndani ya miezi 3. Tanzanite yote leo iko humo ndani, tunaimonita na tumefunga kamera. Ndio maana mnawaona Wamasai wakina Laizer wamekuwa mabilionea. Leo mabilionea wasingekuwa Wamasai wakina Laizer. Ati mimi mbaya kweli? Laizer atanichukia kwa kujenga ukuta pale? Wake wa Laizer wanne na wengine nasikia anataka kuoa Msukuma, naye atanichukia? Madini oye! Tukaingia kwenye dhahabu. Dhahabu walikuwa wanasomba makonteina na makonteina. Wanakwambia wanachukua mchanga. Sasa kama ni mchanga, kwa nini unausafirisha kuupeleka Ulaya? Kama ni mchanga, si usafirishe hata Kinyerezi ukajenge daraja. Lile lilikuwa shamba la bibi lingine. Dhahabu yetu imesombwa, tumeachiwa mashimo, wananchi wameendelea kuwa maskini. Na maeneo yaliyokuwa na dhahabu nzuri wanafukuzwa, wanachimba wao. Mikataba ilikuwa inasainiwa Ulaya bila hata Watanzania wa hapa kujua. Mimi nilikuwa serikalini miaka 20. Nimebadilisha huu utaratibu. Tukasema lazima tukae kwenye meza tuzungumze. Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa, hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa mpaka wameanza kutoa pesa na gawio, na tukaunda kampuni inayoitwa Twiga. Wameshaachia bilioni 100 na kesho wanaleta tena bilioni 100 za faida zilizopatikana hapa. Hizi fedha ndizo tunazipeleka kwa wananchi wanyonge, kwenye mahospitali, kwenye madawa, kwenye mashule, kwenye barabara. Hivi vilikuwa havipatikani, lakini msifikiri wanavitoa kwa raha. Adui yao mkubwa namba 1 ni mimi, kwa sababu ninakwamisha mambo yao.
Kwa sababu ninakwamisha mambo yao, lakini mimi nakwamisha kwa niaba yenu. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, na ndiyo maana nasema kazi ya urais ni sadaka kwa Watanzania walio maskini. Nilifanya vibaya, nimefanya vizuri. Hawawezi wakafurahi, na huu ndio ukweli. Tumeingia kwenye swala la corona, tulitakiwa tufungiwe wote. Una mke wako, hata kama umemuoa kijana, huruhusiwi kulala naye, wote mnafunga pua. Mtazungumzaje maneno mazuri wakati wa usiku? Si mtabaki kusema mm, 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 mm. Atajuaje unataka shuka au anataka blanketi? Segerea oye! Segerea oye! Tukaambiwa tujifungie kwenye nyumba. Ukiwa na bodaboda yako usiende kuiendesha. Ukiwa na duka lako kioski usiende kufungua. Ukiwa na basi lako usiende kuliendesha. Hutakiwi kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Ukiwa na shamba usiende kulipalilia. Ulikuwa ni utumwa mkubwa. Katika kipindi nilichopata ugumu ni hicho. Nikasema goja nimuombe Mungu wangu atanielekeza lipi la kufanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Nikaona goja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai, nikalikuta nalo lina corona. Nikampima kware, nikamkuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani. Nikasimama mbele, nikasema tuwaombe viongozi wetu wa dini na Watanzania, njia pekee ni kumtanguliza Mungu. Tukafunga kwa siku 3, halafu tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Mungu akajibu haraka sana kwa Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Msifikiri walifurahi, walitaka watuletee machanjo ya ajabu, wauze madawa yao, tutumike sisi kama wanyama wa kufaniziwa majaribio. Nimewakwamisha Tanzania, mmewakwamisha kwa sababu corona haipo. Segerea oye! Lakini kujitoa hivyo ni sadaka. Hawawezi wakafurahia, hawawezi wakafurahia kuona Tanzania wakati nchi zote Ulaya wamejifungia ndani na wanaleta wanataka wawape mkopo. Nikasema kwa heri na mkopo wenu, sisi tunafanya kazi yetu hapa. Kama unaumwa, kwa nini akukopeshe? Anakupenda huyo au hakupendi? Tumefanya, Mungu ametusikia. Leo mataifa mengine wameanza kuiga, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Kwa hiyo Tanzania ina Mungu pia, kwa sababu Mungu anatusikiliza. Katika kipindi hicho cha corona, ndugu zangu, Tanzania uchumi wetu ukawa unapaa kwenda juu. Wao wenyewe wakatutangaza kwamba sasa Tanzania sio nchi masikini, ni nchi ya uchumi wa kati. Hongereni wa Tanzania kwa kusimama imara. Hongereni wa Tanzania kwa kushikamana. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wanasegerea, wanailala, sasa ndiyo mambo mazuri yanakuja. Watatumia mbinu za kila aina Watatuma masariti wa nchi, watazunguka wengine kututukana, lakini mimi na imani wa Tanzania tuko pamoja na Mungu wetu kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Segerea, ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu wa Ukonga na ndugu zangu wa Ilala, tusimame imara kama taifa, tusibaguane. CCM, Chadema, CUF, UDP, sisi wote ni Watanzania. Makabila yote na dini zote, sisi ni Watanzania. Tuko kwenye vita ya uchumi wa kulitengeneza taifa. Unapokuwa na kocha mzuri akapandisha timu yako kutoka daraja la pili mpaka daraja la kwanza, unamtoa huyo kocha au unaendelea naye? Mimi sio kocha mzuri ndugu zangu. Wangapi watanipa kura basi wananchi mlioko hapa? Ilala oye! Ilala safi! Na ndiyo maana ninawaeleza ndugu zangu, wilaya ya Ilala iko katikati ya jiji, ina watu wengi, tuna changamoto nyingi. Changamoto hizi zinatakiwa kutatuliwa na sisi wote, na ndiyo maana ninakuja hapa ndugu zangu wana Ilala, bila kuangalia vyama vyenu, mniletee wabunge hawa, ndugu Zungu, ndugu Bona, ndugu Silaa, ili nibaki na deni kwenu, muje mniulize kwamba ulituomba tukupe hawa wabunge, tumekupa. Ulituomba utupe madiwani hawa, tumekupa. Mbona hiki na hiki na hiki hakijafanyika? Ilala oye! Nileteeni ndugu zangu, mimi ninawajua hawa, wamepitishwa vizuri, wamechujwa, wamechujwa kwenye kamati kuu, wamechujwa kwenye neki, wamechujwa kwenye mikoa yao, wamechujwa kwenye wilaya zao, lakini pia mmewachuja ninyi. Nipitishieni haya ili dhamira yangu na upendo wangu nilionao kwa wana Dar es Salaam niweze kuutimiza vizuri bila vikwazo. Tumetoka mbali mbali sana na mambo yako mengi. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa, kuna mambo ambayo yamefanyika pia. Kwa mfano, naambiwa kuna masoko, soko la Kisutu, Bombom, Kigiragira na Minazi Mirefu. Lakini pia tunajenga machinjio pale Vingunguti zaidi ya bilioni 12.5. Litakuwa linachinja ng'ombe 1,000 na mbuzi 500 na kondoo 500 kwa siku. Wazalamu mbaki kula nyama tu, watani zangu. Katika miaka 5 pia tumeanzisha usafiri wa kutoka mjini kwenda maeneo ya Ukonga, Gongo la Mboto hadi Pugu. Na kuanzishwa usafiri huo kumesaidia na kupunguza shida za usafiri kwa wananchi wa Ukonga, Gongo la Mboto pamoja na Pugu. Katika miaka 5 inayokuja haya tutayaboresha zaidi. Lakini pia maflyover ndiyo yapo. Na katika miaka 5 inayokuja tunajenga maflyover zaidi ya 11 katika jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam litakuwa jiji kama Ulaya.
Na tutawazidi hata nchi zingine za Ulaya kwa sababu Tanzania ni matajiri. Tuna bandari kutoka Moa hadi Msimbati ni zaidi ya kilomita 1200 na 422. Tuna bandari tatu, Tanga, Dar es Salaam pamoja na Mtwara. Zile zinaingiza pesa. Tunajenga sasa hivi bomba refu kuliko bomba lote duniani ambalo litakuwa linasafirisha mafuta yakiwa yako heated, yenye moto, sijui mnatumiaje Kiswahili, kutoka Hoima hadi Tanga kilomita 1445. Kilomita 1115 ziko Tanzania, inapita katika wilaya 24 na mikoa zaidi ya 8, vijiji zaidi ya 86. Mule pote ni pesa. Ule mradi ungeenda mahali pengine. Tumesimama imara, tumefanya kwa ajili ya kuwatengenezea Watanzania ajira. Tunataka ajira za Watanzania zifumuke. Tumetengeneza viwanda zaidi ya 8,447 katika kipindi cha miaka 5, na jirani zenu Pwani hapa ndio inaongoza kwa viwanda vya kila aina. Kila mahali panajengwa viwanda. Ukishika barabara la kwenda Kibiti, kila mahali. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayotaka kuijenga. Naomba mniamini ndugu zangu wa Tanzania na watu wa Ilala kwamba tuko serious na kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi hii. Barabara ninyi wenyewe wamezungumza wabunge. Barabara zipo katika maeneo ya Ndanda, Omari Rondo, Kiungani, Mbaruku, Olimpio, Nyamwezi, Kongo, Nyamwezi Swahili, Livingstone, Chunge, High Mountain, Bagdadi, Kampala, Limbanga, Dispensary, Skulu Makanzi, Zimbiri, ujenzi wa daraja la Zimbiri, Ulongani, barabara ya Ulongani, Baguro, Kinyerezi, pamoja na barabara ya maeneo ya Kiwalani na Minazi Mirefu kilomita 12 zinaendelea kujengwa. Na katika mwaka huu tumejipanga kufufua miradi mingi zaidi. Nileteeni hawa madiwani. Hawa madiwani ndio wanakaa kwenye maeneo yenye shida. Wataniletea shida kupitia mbunge wao na mimi. Mkiniletea wa chama chingine hata kumuona simjui. Msinichanganyie beteri na gunzi. Beteri haiwaki. Kinyerezi oye! Tanzania oye! Ninafahamu kuna maeneo ya mafuriko kwa wilaya ya Ilala. Tumeweka mipango na mpaka leo kuna bilioni zaidi ya 32 zimepangwa kwa ajili ya mradi huo. Na kutokana na mafuriko kwenye jiji la Dar es Salaam, nikaamua kumteua Mheshimiwa Zungu kuwa waziri wa mazingira wa Tanzania nzima. Alafu ninyi mnataka mumtoe. Watu wa Dar es Salaam, au kwa sababu ni mweupe mno? Ni bahati mbaya ni mwanaume, angekuwa mwanamke angekuwa ameshatolewa ng'ombe nyingi kule Mwanza. Huduma za jamii, hospitali ya Amana kwa mfano imepanuliwa kwa bilioni 2.2. Huduma nyingi sasa zinafanyika pale, ikiwemo kujengwa kwa wodi ya mama na mtoto. Tumejenga pia hospitali ya Chanika kwa gharama ya shilingi bilioni 8.8. Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kivule na unaendelea. Aidha, tunajenga na kukarabati vituo vya afya viwili, Gurukakwalala, majina ya Wazaramo magumu kidogo, na Buguluni, pamoja na zahanati 4 za Ruhanga, Banguro, Mbondere na Rubakaya.
Rubaka, Rubakaya, majina yenu munisamee. Vimenunuliwa vifaa vya tiba zaidi ya bilioni 2.4 na sasa vimeongezeka tena vinanunuliwa vya bilioni 6.2. Elimu, madarasa 299 yamejengwa na kununuliwa madawati 13,505 kwa shule za msingi. Kwa upande wa sekondari tumejenga madarasa 1,040 na kununua madawati 18,006 na tumeendelea kutoa elimu bure. Ilala imepokea shilingi bilioni 13.6 kwa ajili ya elimu bila malipo. Haya yote ni mafanikio makubwa, na ndiyo maana ndugu zangu wana Ilala, kwa sababu sitaki niwachoshe sana, naomba muamini kwamba tumejipanga na bahati nzuri yote yako kwenye ilani ya uchaguzi, yale yatakayotekelezwa, na kero nyingi zimo. Ninafahamu kuna kero ya maji Kinyerezi na Bunyokwa pamoja na Kifuru. Nasema uongo? Niachieni ndugu zangu, kwa sababu tumeshatenga bilioni 7.3 na tunaunganisha maji, na hili tutajenga tenki kubwa maeneo ya Pugu pamoja na mfumo wa usambazaji mradi, na mradi huu utakamilika Disemba, na ninaposema Disemba ni Disemba kweli. Mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kama mko hapa na madasi, nataka mwezi Disemba wakati wanasherehekea Christmas tarehe 25, hawa watu wa maeneo haya niliyoyataja, Kinyerezi, Bunyokwa pamoja na Kifuru, wawe wanakunywa maji yatakayokuwa yamefika hapa. Na kama kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa wizara ya maji wanisikilize, hiyo ni amri yangu mimi John Pombe Joseph Magufuli. Ilala oye! Ilala oye! Ndio maana nataka mniletee wabunge hawa na madiwani hawa, kwa sababu watanisaidia kunieleza, je, maji yametoka Bunyokwa ili tuwanyoshe hawa ambao hawatashindwa kunyokwa. Nafahamu kuna ubovu wa barabara na mifumo ya maji taka. Ninafahamu katika wilaya hii, pamoja na kwamba ni mjini, hata usambazaji wa umeme wa REA nao hauna kasi kubwa. Wapo watu wanakaa Dar es Salaam wanazidiwa na watu wa kijijini wana umeme huku hawana umeme. Nileteeni hawa wabunge na madiwani kwa ajili ya connection. Nileteeni muniulize kuhusu umeme, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tulikuta vijiji 2018 mwaka 2015. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka vijiji 9,700. Nchi yetu ya Tanzania ina vijiji 12,228. Tumebakiza vijiji 2,500 tumalize. Siwezi nikashindwa kwenye wilaya hii ya Ilala kupeleka umeme wakati wanahitaji zaidi umeme. Nafahamu pia hata kuna mgogoro wa hifadhi ya Kazinzumbwi pamoja na wananchi wa kata ya Chanika na Zingiziwa. Kijiji, kuna kijiji kinaitwa Zingiziwa, si ndio? Muniachie. Dar es Salaam hoi.
Najaribu tu kuwaelezea kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuwatumikia watu wa Tanzania wote bila kujali vyama vyao, bila kujali dini zao, bila kujali makabila zao. Hii ndiyo maana ya hapa kazi tu. Ilala oye! Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Ilala, sitaki kuwachosha sana. Wangapi mnataka niendelee kuongea? Wote mnataka niendelee kuongea? Hamtaki tena mziki pale wa kucheza kidogo? Ninachotaka kuambia ndugu zangu, hapa Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2, mliona kuna wakati nilikuja kuweka jiwe la msingi. Tumeshatengeneza umeme wa zaidi ya ule uliopo, zaidi ya megawatts 425. Ndiyo maana ninachozungumza, haiwezekani watu wa eneo la karibu na Kinyerezi umeme unakotoka halafu wao hawana umeme. Hili ndiyo maana lazima tulishughulikie. Maeneo mengine ya wilaya hii hususan kata ya Msongola, Chanika, Zingiziwa, Buyuni na Pugu hayana umeme wa kutosha. Ninasema uongo ndugu zangu? Tupeni tumalizie hii kazi kwa sababu tunaijua na pesa zipo na uwezo tunao wa kutekeleza. Ilala oye! Ilala oye! Tumepanga pia kuboresha sana biashara, biashara za wakubwa na biashara za wadogo. Tanzania ni ya watu wote. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wajasiriamali, mimi nitawabeba kweli kweli. Mimi huwa naumia sana ninapoona wakina mama, vijana na wazee wananyanyaswa. Wazee hawa wamefanya makubwa sana kwa ajili ya taifa hili. Wako wazee waliopigana hata vita vya Uganda. Wazee ndio wametulea mpaka tumefikia hapa. Lakini wakina mama nao wamefanya kazi kubwa. Mimi kila mara huwa namfikiria mama yangu ambaye kwa miaka 2 sasa hivi yuko kitandani, hawezi akazungumza na anakula chakula kupitia puani baada ya kupata stroke. Lakini alisimama kwa ajili ya sisi watoto wake. Kwa hiyo wakina mama wanateseka kwenye mirathi, wanadhulumiwa mashamba zao, wanadhulumiwa mirathi zao, wananyanyaswa hata katika shughuli zao. Nitatembea na wakina mama, ndiyo maana nimeamua kumchagua tena Mama Samia kama makamu wangu wa rais ili anisaidie katika masuala ya wakina mama na kuwabeba wakina mama. Wakina mama oye! Wakina mama mpo? Nimejipanga pia kusaidia vijana kwa sababu 65% ya Watanzania ni vijana. Vijana wanakosa ajira, vijana wanadharaulika, wengine wamemaliza hata kusoma lakini hawapati ajira. Ninataka katika miaka 5 inayokuja swala la ajira nilishughulikie kwa nguvu zote. Kama tumeweza kujenga maflyover, tumeweza kununua ndege, tumeweza kununua meli, tumepandisha uchumi mpaka uchumi wa kati, siwezi nikashindwa swala la ajira kwa vijana ambao ndio tegemeo la kesho la taifa hili. Vijana oye! Hebu piga miruzi vijana niwasikie. Na haya ninayoyazungumza, ndugu zangu vijana, wazee, wa kina mama, Sizungumzi kwa kufurahisha. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninataka kama nitachaguliwa katika kipindi cha miaka 5, taifa hili lisihesabike tu kama taifa la uchumi wa kati. Nataka taifa hili walione kama mataifa mengine yaliyoko Ulaya. Uwezo huo upo. Gesi tunayo, inamwagika tu. Graphite tunayo. Tuna gesi nyingine hapa inaitwa helium. Inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Sisi hapa ipo maeneo ya Rukwa. Mabati, tini ipo. Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania tu, hakuna nchi nyingine yenye tanzanite duniani. Kopa ipo. Chuma kiko kingi mno pale Linganga, kimegangalala pale, kinahitaji kuchimbwa. Titanium ipo.